Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Mbele yako ni Humphrey Masasi, alikuja na wazo la kutaka kusaidia kamera kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa matukio mbalimbali kwenye maeneo hususani ambayo yanatoa huduma za kiulinzi. Tukaona wazo lake ni zuri, kwa ni busara basi ili aweze kwa kuanza atuletee vifaa hivyo, kwa sababu maeneo ya kiulinzi yanahitaji vifaa vya aina hiyo, ili tuangalie ni wapi tutaviweka ili viweze kutusaidia. Na nikaona ni busara kwa sababu wewe ndiye kamanda wa polisi mkoa huu, uweze kuhudhuria tukio hili na uweze kuvipokea na kuvitolea maelekezo. Karibu afande.
Humphrey Masasi, karibu sana kwenye ofisi ya polisi Mbeya.
Nashukuru sana.
Wazo lako ni wazo zuri, na kama alivyosema OCD, swala la vifaa hivi CCTV kamera kwa dunia tulionayo kwa sasa tunaona ndio kitu ambacho kiko kwenye chati. Tuna matukio mengi sana ya uhalifu yanatokea kwenye maeneo ya ndugu zetu huko. Kwa hiyo tukiwa na hizi swala la CCTV kamera, lakini pia nitoe rai kwa wafanyabiashara, watu binafsi walioko huko majumbani. Pia chombo kama hichi ni muhimu sana kuweka kwenye nyumba yako, kwa sababu hichi kinaweza kikakusaidia mtuhumiwa akaja akaingia akavunja akafanya wizi akaondoka, then polisi inakuja kuwa kazi rahisi sasa kwa kuja kutumia hiki chombo kuweza kumfuatilia yule mtu na kumkamata. Mimi nakumbuka hapa Mbeya nikiwa tu, lakini sitaki kutaja ni wapi, kuna sehemu moja walikwenda vijana wakaiba, wakaingia wakaiba, wakachukua TV, wakachukua music wakaondoka nazo. Lakini tulipokwenda kwenye ule mji tukaona alikuwa na CCTV kamera yake, ikatusaidia kabisa kuweza kujua aliyefanya kile kitendo. Jeshi la polisi wakatoka wakaweza kufuatilia na kufanikiwa kuwakamata wale wote. Kwa hiyo mimi wazo la kuwa na hichi kitu mimi nakupongeza sana Bwana Masasi. Tunashukuru sana kama polisi na tunazidi kutoa rai kama kuna watu wengine wadau ambao wana uwezo pia wa kutoa vifaa kama hivi, watoe tu, vitasaidia sehemu mbalimbali, sio kwenye vituo vya polisi peke yake, lakini pia hata kwenye maeneo mengine ambayo vinahitajika. Ni muhimu sana. Nitoe rai pia ofisi za serikali, lakini sambamba na hilo hata kwenye mitaa tu pale Mafiati nimeona ipo moja inatusaidia. Lakini device kama hizi pia zinasaidia hata kwenye magari, zinasaidia tracking ya magari. Gari yako imeibiwa, ukiwa umeweka hivi vifaa umefunga vizuri ndani, tena bei yake ameniambia ni shilingi 170,000 tu, maana yake gari lako litapatikana. Hivyo hivyo kwa pikipiki. Maana umeona Mbeya tumekuwa na wizi wizi wa mapikipiki hapa, bodaboda wanapata shida kidogo hapa na pale. Sasa tukiwa na zile track system za 170,000 kutoka kwa ndugu yako Humphrey, itatusaidia pia katika kupambana na uhalifu wa namna hii.
Kwa jina naitwa Frank Filipo, ni afisa masoko kutoka kampuni ya Texas Surveillance and Security Point. Sisi kama kampuni ya TSP tumeamua kujitolea msaada kwa jeshi la polisi katika kuunga mkono jitihada ambazo wanafanya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba sehemu zote zinakuwa na ulinzi, lakini huwezi kuwa na ulinzi wa uhakika kama hakuna vifaa ambavyo ni vya kisasa zaidi. Tunaamini wana vifaa, lakini sisi tumeamua kurudisha fadhila pia kwa jeshi la polisi kwa kutoa hizi kamera zenye thamani ya shilingi milioni 4,200,000 kwa ajili ya kusaidia ulinzi katika kituo hiki cha polisi hapa kati. Karibu pia mkurugenzi.
Kwa majina naitwa Humphrey Masasi, ndio mkurugenzi wa Texas Surveillance and Security Point. Tunajishughulisha na ufungaji wa CCTV camera, electrical fence, dofoni, gate motor. Tutapatikana Mbeya. Kwa ni kweli tumekuja hapa kuongea na mkuu kwamba tulipendezwa na utendaji wa jeshi la polisi. Tukaja tukaongea nao kuhusiana na tuje tufunge hizi CCTV camera hapa kituo cha polisi, na tulitamani kampuni yetu ifanye sio ishie hapa Central peke yake, pia tufunge kwa RPC kule na vituo vyote vya polisi mkoa wa Mbeya.
Kwa kifupi, unaweza kufafanua kazi za hizi CCTV kamera na namna ambavyo Zinasaidia katika kupambana na uhalifu.
Umuhimu wa hizi CCTV kamera tukichukulia kwa mfano kwa majumbani. Kwa nini watu tunawashauri wafunge CCTV kamera? Kutokana na saizi nani dunia imeharibika sana. Kwa hiyo ukamwalika hata mwenzio nyumbani kwako, aidha rafiki amefika eneo la nyumbani kwako kakuta maendeleo fulani na nini, akaingia wivu, kwa unajikuta kaza akakata chochote kile, labda madawa kulevya au nini nyuma ya kochi, baadaye wakaja wakakunanilia, ikaonekana wewe unafanya biashara madawa kulevya, kumbe ungekuwa na CCTV kamera ungeweza kuonyesha kila kitu. Na pia hata kwa mausgeli pia unajikuta mtu anamwacha nyumbani binti wa kazi na mtoto, hujui jitihada anafanyeje kule. Kwa tukasema bwana, hii system kidogo ni nzuri zaidi.
Kila baba katika eneo hili la jeshi la polisi la katika kituo hichi cha kati kitakuwa na uwezo gani?
Uwezo wake ni mkubwa, maana kwa kamera moja ina picha yake ni kwanza, kamera ni 2 megapixel, ni 1080 ambayo ni kubwa zaidi na ina uwezo wa kuchukua urefu umbali wa mita 100. Kwa ina maana kwa jeshi la polisi kwa huu mfumo tu inaweza kutosha.
Lakini pia tukiwa hapa katika jeshi la polisi ni kituo ambapo ni sehemu ambayo unaweza kuamini kama ni sehemu yenye usalama, hujui nini inaweza katokea kwa wakati gani mahali hapa. Tunaamini pia vifaa hivi vinaweza kusaidia jeshi la polisi katika swala zima la ulinzi. Ndio maana naweka zile sehemu za muhimu. Usishangae pia hata vituo vya polisi kuna kitu gani kimeletwa hapa, mhalifu akaja akafanya uhalifu hapa katika kituo cha polisi. Lakini kwa kuwa na hizi vifaa vya CCTV camera itakuwa ni rahisi sana kutambua tukio lianzia muda gani na nani ambaye amefanya hilo tukio.
Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.